Asante tena, asanteni tena. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga aliwahi kuzungumza, japo na yeye kuna mapungufu yake mengi, kutaka kwamba yeye awe ndio yeye tu, lakini kwa kipindi kile Afrika ilikuwa na wajinga wengi, ilikuwa ni rahisi mno kwa mtu kuwa dikteta, kwa sababu wajinga walikuwa ni wengi. Na pia vile vile wakati mwingine it's better to be governed by a dictatorial regime for the betterment of the country rather than being governed by democratic regime which is a corrupt mania, embezzle mania, kleptomania government. Mobutu alivyoingia madarakani alizungumza ya kuzungumza. Moja ya kauli ambayo ni mimi nimeishika mpaka leo ya kwamba wanasiasa wamefikisha Kongo pabaya. Wanasiasa ndio walioifikisha Kongo pabaya. Ndio maana kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika tulizungumza mambo kadha wa kadha pale, tukasema ya kwamba demokrasia ni laana, demokrasia ni uchafu, demokrasia ni utapeli. Demokrasia ya Afrika ni tofauti na demokrasia ya Ulaya. Demokrasia ya Afrika ni tofauti na demokrasia ya Marekani, ni tofauti sana. Kipindi Ujerumani inajitafuta miaka 1815, kuna ambao walikuwa naamini ya kwamba Ujerumani inaweza ikawa Ujerumani through negotiation, through diplomacies, through peaceful means. Yaani Ujerumani inaweza ikawa Ujerumani kupitia negotiation, diplomacies. Alivyokuja Otto von Bismarck akawaambia hapana, our problem cannot be solved by speeches and negotiation. Our problem cannot be solved by speeches and diplomacies. Our problem must be solved by iron and blood. We must wake up. We must wake up and fight for our country. We must wake up and unite our country. Kwamba lazima tupigane, lazima damu imwagike. Sasa unaangalia Kongo, kipindi fulani taarifa ziliibuka kwamba Kongo amesaini mkataba na Urusi kwamba M23 wanaenda Kongo kuisaidia Kongo ambayo nchi ambayo ina rasilimali, nchi ambayo ina utajiri, nchi ambayo ina jeshi, nchi ambayo ina kila sababu na kila kitu, lakini nchi ambayo eti inateseka. Kuna maajabu mengi sana duniani. Nchi likubwa, utajiri mkubwa, watu wengi, eti unateswa, unateseka na kakundi kanaitwa M23, kakundi kama tapeli tu, kakundi ambao kanataka kajimilikishe ardhi ya Kongo na kwamba ni yao, kakundi ambao kanataka kulazimisha kwamba hii sehemu ni ya kwetu na sisi hapa tunataka kukaa hapa. Wewe Mtusi, Kongo ni kwako. Mtusi, tangu lini Kongo ikawa ni nyumbani kwenu katika historia? Watusi si wahamiaji mia mia Rwanda hapa, mkakutwa watwa. Nyie ni wahamiaji, mmeingia Rwanda sasa hivi safari mnataka mchukue paka Kongo, eti Kongo na nyie pia ni ya kwenu, Watusi nyie. Sasa taarifa zikaibuka kwamba Kongo ameingia mkataba na Urusi ili kuweza kufanyaje? Kupambana na wahuni, kupambana na mashetani na wauaji ambao ni M23. M23 Hawana sababu yoyote ile ya kuua watu ndani ya Kongo. M23 hawana sababu ya msingi yenye mashiko yoyote ile ya kuua watu wa Kongo. Hawana sababu. Hakuna sababu. Alafu msilazimishe mambo ambayo hayawezekani. Hii pesa na damu ambao mnapambana, maana tunafahamu M23 wako Wakongomani pia wako upande wa M23, kwa sababu Wakongomani pia kuna wengine, sio kuna wengine, asilimia kubwa akili, yani frequency zao ziko very low. Wana negative vibration. Wako chini sana. Ni rahisi kuwatumia vizuri sana Wakongomani. Wapo Wakongomani ambao wako upande wa M23. Wako wa Kongo ambao wanapigania upande wa M23. Afu wako wa Rwanda. Afu wako Waganda. Afu wako na mataifa mengine ambao wako upande wa M23. Hawa wanapigania pesa, ni pesa na damu. Vikosi vya MONUSCO ndio hivyo vinaondoka. Vikosi vya UN ndio hivyo vinaondoka. Tumewafukuza UN pale Kongo kwa sababu hakuna wanachokifanya. Tunawafukuza MONUSCO pale Kongo kwa sababu hakuna wanachokifanya. Tumewaleta SADC. Tumewaleta SADC. Wenyewe pia wameanza kuuawa. Wajeshi wa Malawi waliuawa, wajeshi wa Afrika Kusini waliuawa, wajeshi wetu wameuawa, na wajeshi wengine wanaendelea kuuawa. Kwa ni kazi ni ile ile tu, kwamba unaruka mkojo unakanyaga mavi. Unaruka mavi unakanyaga mkojo. Nimewahi kuzungumza mimi kwamba amani hailindwi, amani inapiganiwa. Huwezi kuajiri, yani katika taifa lako umeajiri Watusi wa kutosha, umeajiri Waganda wa kutosha, katika taifa lako umeajiri wageni wa kutosha, unashindaje vita? Wakati mwingine tunalaumu sana watu, tutalaumu Rwanda sawa, tutalaumu Umoja wa Kimataifa sawa, tutalaumu vijana wazalendo ambao wamejitolea kupambana dhidi ya Kongo sawa. Hayo ni matatizo mengine, ni sisi wenyewe wa Afrika kwa upuuzi wetu, ni sisi wenyewe wa Afrika kwa tamaa zetu, ni sisi wenyewe wa Afrika. Matatizo mengine ni sisi wenyewe wa Afrika. Political instabilities within Burundi, political instabilities within Congo, driving forces leading to political instability ni Rwanda. Anatuhumiwa Rwanda kusababisha upotevu wa amani Burundi. Anatuhumiwa Rwanda kusababisha upotevu wa amani Kongo. Anatuhumiwa Rwanda ugomvi na Uganda mipakani. Ni Rwanda huyo mtu mmoja huyo huyo mwana anayesumbua. Tunatumika mno na wa Magharibi. Tunatumika sana na wa Magharibi sisi wa Afrika. For how long are we going to be used by the Western countries for their own benefit? For how long? Tunawatoa wananchi wetu kafara for our own benefit. Rais anawatoa wananchi wake kafara. Unasababisha matatizo kwa watu wengine wasiokuwa na hatia. Watu milioni 7 wanahangaika, wanateseka ndani ya Kongo, wanauawa kila siku, watoto, wanawake kama wanyama kila siku within Kongo. Tena wanyama ni wema zaidi kuliko binadamu. Imefika hatua kwamba tumerithi roho mbaya, tumerithi ukatili, tumerithi ubinafsi, tumerithi ushetani kutoka kwa watu wa magharibi. Mambo ambayo tulikuwa tunafanyiwa na wakoloni miaka ile na mambo ambayo tunafanya sasa hivi kwa watu wetu wenyewe. Black to black crimes, black to black genocides. Sisi kwa sisi tunauana sisi kwa sisi. Sasa ukiangalia kuna tofauti gani kati ya Gaza? Tena Kongo ni balaa zaidi, bora hata Gaza. Maana Kongo watu milioni 7 wako in danger, watu milioni 7 wako in danger.
Kongo hapo. Lakini rais yupo. Rais wa Kongo ni kumnyoshea kidole Kagame. You don't work, you talk. Ni titi for tati. Matatizo ya Afrika ni titi for tati. Felix, ingia vitani. Felix, liamshe jeshi, ingia vitani. Felix, nchi yako iko vitani. M23 sio kundi, wale ni wanajeshi. Ni wanajeshi kamili. Ndio Felix asimame atangaze vita dhidi ya M23. Umekaa tu sehemu unaropokwa, unaropokwa. Umoja wa Kimataifa, nisaidieni. Nisaidie, akusaidie nani wakati wewe mwenyewe kujisaidia uwezi? Una jeshi, una uchumi. Anzeni kufagiana fagiana kwanza hapo ndani ya Kongo, kwenye system ya Kongo, kwenye bunge la Kongo, kwenye jeshi la polisi la Kongo, kwenye jeshi la kulinda nchi ya Kongo, kwenye vitengo vya uhamiaji, kwenye kitengo cha ujasusi. Anzeni kufagiana kwanza, sababu huko ndiko ambako shida iliko. Mwanze kufagiana kwanza huko, mfagiane kwanza nyie wenyewe kwanza, muisafishe nchi inyoke, then muingie vitani. Sababu adui ya Kongo yuko ndani ya Kongo. Wa magharibi wamefanikiwa kutufarakanisha. Wa magharibi, kwa sababu tunapokuwa katika migogoro, lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni ili maeneo mengi yasitawalike. Mbona kwenye migodi yake hamna vita? Mbona maeneo ambayo kuna migodi Kongo hamna vita? Kwa nini? Taarifa zilikuja kwamba serikali ya Kongo imeingia mkataba na Urusi kupambana vita dhidi ya M23. Hapana, sio kweli. Eti serikali ya Kongo imekuja inakanusha. Hapana, sio kweli. Sisi Kongo hatujaingia mkataba na nchi yoyote ile. Sio kweli. Wakati kumbe ingetakiwa wapigilie msumari hapo hapo. Eti hapana, sio kweli. Vladimir Putin alizungumza kwamba yuko tayari kufanya biashara, yuko tayari kujihusisha na nchi yoyote ile, kuisaidia nchi yoyote ambayo iko tayari kufanya kazi na Urusi. Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, unashangaa shangaa nini? Felix, unashangaa shangaa nini? Nchi dunia ni ya kwako. Yuko Urusi pale, yupo Korea pale, yupo Irani pale. Omba msaada usaidiwe. Tafuta watu ambao wako vizuri wakusaidie, wako wengi na pale.